Mtazamaji wa VOT Media, hii ni namna tu. Mimi naitwa Comic Cliff. Waswahili wanakwambia tabia ya mtu ni kama ngozi, hauwezi ukaibadili. Sasa huu ni Uswahili, yani ni tabia ambayo ukiwa nayo hauwezi ukaibadili kama ambavyo unakuwa umezoeleka kuwa na tabia hiyo. Hata mwanamuziki ambaye ni fundi bingwa kughani mashairi Mrisho Mpoto alishawahi kunukuliwa kwenye moja ya kazi zake akizungumza kwamba tabia ya mtu ni kama ngozi ya mwili. Sasa na kutoa Bongo plus 255 na kupeleka Ulaya, bara Ulaya, katika nchi ya Norway na kukutanisha na kisa cha mbunge. Huyu mbunge ambaye yeye aliaminiwa na raia wa kitongoji chake, raia wa jimbo lake, kuweza kwenda kuwawakilisha kwenye bunge la nchi ya Norway. Huyu ni kutoka katika chama cha mlango wa kushoto. Yani katika nchi ya Norway huyu bwana yeye ni kiongozi ambaye ni mbunge. Sasa skendo yake kubwa ni kuhusu swala la yeye kuiba miwani. Huyu bwana anaitwa Bjørnar Moxnes, ni kiongozi wa chama cha mrengo wa kushoto nchini Norway. Bjørnar Moxnes yeye alijiuzuru mapema siku ya Jumatatu baada ya kusambaa kwa video ikimuonyesha anaiba miwani ya jua ya kifahari ndani ya uwanja wa ndege wa mji mkuu wa Norway, yani Oslo. Huyu jamaa alikuwa katika uwanja wa ndege sehemu ambapo miwani inauzwa, kwa sababu yeye ni mbunge na anasafiri hapa na pale na jua ni kali, akaona kuna miwani mikali pale ya jua nini, alafu akaona kama apite nayo hivi. Sasa kitu ambacho kiliweza kitu kilichotokea ni kwamba alionekana kwenye video clip ambapo eneo hilo kuna CCTV kamera, yani kamera za ulinzi zilimnasa mbunge huyu akipita na miwani. Alizuga kama anachagua, unafahamu lile pozi la kwa unachagua chagua nini, huu unarudisha, hii unarudisha, hapo unarudisha. Sasa yeye akapita, akaona msimamizi wa pale kama akaangalia kushoto hivi. Alivyoona akaangalia kushoto, basi ikabidi atumie hilo gepu, akapita na miwani huyo akateleza. Sasa katika video ambayo ilikuwa ikisambaa sana iliyopostiwa na watu wa eneo hilo kuweza kumtafuta, wakaona ni picha ya kiongozi na watu kumzoom, wakaona si mbunge wetu huyu, namna gani tena? Yaani mbunge anakuwa mwizi, mbunge anaiba miwani. Hebu upata picha mbunge wa jimbo lako anaswe kwenye CCTV kamera anaiba, hali itakuwa vipi huko mtaani? Sasa omboi yeye akaona isiwe kesi. Akaona sasa hii mbona noma, wenzetu wako straight sana, yani as long as kuna kitu kimemchafua basi anang'atuka. Jamaa yeye akaona ajiuzuru. Moxnes alinaswa na kamera mnamo Juni 16, mwezi ule ambao umekwisha kupita, mwezi wa sita. Aliiba miwani ya Hugo Boss, yani kampuni ya Hugo Boss. Na baada ya picha za uchunguzi wa wizi kusambaa, Moxnes alikubali kosa na akaamua kujiuzuru wadhifa wake. Watu wengi wameniuliza imekuwaje nikafanya kitu cha kijinga hivyo. Nimejiuliza hivyo mara nyingi katika wiki za hivi karibuni, sina maelezo ya kutosha. Hiyo ilikuwa ni posti ya mbunge huyo katika ukurasa wa Facebook, yani mara baada ya sakata hilo na yeye kujiuzuru, akaamua achapishe ujumbe huo katika ukurasa wa Facebook akiweza kusema kwamba anaona kwamba kosa lake alilofanya ni la kijinga, hivyo anaona njia sahihi ya yeye kuweza kuua so ni kujiuzuru, kung'atuka kwenye cheo chake ambacho yuko nacho. Wewe una maoni gani kuhusiana na sakata hili? Huyo mzungu kaleta uswahili kwenye uwanja wa ndege, mhudumu wa miwani pale kapita kushoto, yeye akaiba akapita hivi. Alafu kiangalia alikuwa very smart kwenye uwizi wake. Yani aliiba kama anarudisha, yani alichukua kama anarudisha, yani aliiba kama mteja. Lakini CCTV kamera zimeweza kumuumbua. Hii ni namna tuna masuala ya uwizi wa mbunge. Ninaitwa Comic Cliff. Hamasa ni kuendelea kusubscribe katika YouTube channel yetu ya VOT Media. Subscribe, like, comment, share kwa ndugu jamaa na marafiki ili waweze kupata habari zote na taarifa muhimu ambazo zinakuwa zinatoka kwetu. Pale Instagram ni VOT_media. Hakikisha umetufollow, hakikisha unamwambia na rafiki yako pia aweze kutufollow ili familia iendelee kuwa kubwa. Tunapewa nguvu na Mama Sabrina Fashion. Hawa wanapatikana jiji la Mwanza, mtaa wa Kaluta. Fika pale ili uweze kupata huduma ambazo wao wanakuwa wanazitoa. Unataka neti, unataka mashuka, unataka makapeti ya kisasa kabisa. Basi kama unataka kwenda kijanja, kuwa kama mtu wa town, kuwa mjanja, kujiamini na geto lako, hakikisha kwamba unaweza kuwatembelea Mama Sabrina Fashion ili uweze kuwa sehemu wanaonufaika na uwepo wa Mama Sabrina Fashion. Mpaka wakati mwingine, hii ni namna tu ya VOT Media. Mimi naitwa Comic Cliff. Ciao.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.